Taifa Comrade Abdallah Shaib Kaim, karibu sana katika zahanati hii ya Kimirembe. Kipekee sana, kabla hatujapata wasaa wa kusikiliza taarifa ya zahanati hii, ningependa sana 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 kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana mama yetu, asante sana rais wetu, asante sana jemedari wetu, asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea zahanati hii ya Kimirembe. Zahanati hii ya Kimirembe imekuja kutatua changamoto kubwa ya huduma ya afya ambayo kiserikali ilikuwa haijapatikana hapa Kimirembe. Asante serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa heshima naomba nimpigie magoti Mheshimiwa Rais, asante. Wakina mama wanakushukuru, wakina mama wanasema asante. Leo hii tumepata zahanati hii, imekuja kuwa mkombozi wetu. Asante Mheshimiwa Rais. Zahanati hii inaenda kutusaidia, zahanati hii inaenda kuhudumia huduma ya mama kwa mtoto, huduma ya uzazi, huduma zote za afya. Neno letu kubwa ni asante sana, asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Huduma ya afya ni kitu cha muhimu sana kwa binadamu. Anapokuwa na afya njema, anapokuwa na huduma njema ya afya, ataweza kufanya kazi kwa weledi, kwa ufanisi, ili aweze kuwa na mchango wa maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Mradi huu ulianza kujengwa toka tarehe 16 Februari 2022 ikiwa ni wazo la wananchi wa kijiji cha Kimirembe, na kwamba kwa pamoja walikubaliana kuanzisha mradi huu kwa kufyatua tofali 50,786 na kisha kuungwa mkono na serikali kwa kupewa jumla ya shilingi milioni 86,182,000. Aidha, shilingi milioni 50 kati yake zilitolewa na serikali kuu, wakati shilingi milioni 36,132,500 zilitolewa na halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Lengo la mradi huu ni kunufaisha wananchi wapatao 1198 toka kijiji cha Kimirembe kwa kupunguza vifo vya wana Kimirembe, hasa vifo vya kina mama wajawazito, watoto, wazee, na kwamba kuanza kutumika kwa zahanati hii kutapunguza umbali wa kusafiri kuifuata huduma hii na kisha kuipata kwa bei nafuu. Gharama ya mradi. Mradi wa ujenzi wa zahanati huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 96,027,462 na senti 26, na kwamba ulianza tarehe 26 Februari 2022 na kukamilika tarehe 23 Aprili 2023 kwa njia ya force account. Mapato: serikali kuu ni shilingi milioni 50, halmashauri milioni 36,132,500. Nguvu za wananchi ilikuwa ni shilingi milioni 10,630,000. Jumla ya mapato ilikuwa ni milioni 96,762,500.